Naam, mtazamaji, vita baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na yule ambaye ama aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, namzungumzia Maina Njenga, vinaendelea. Mbona nasema hivi? Siku ya leo Maina Njenga ameweza kufikishwa kwenye mahakama ya kule Nakuru ambapo ameweza kufunguliwa tena mashtaka mengine ikiwa ni mashtaka 10 kuhusiana na uhalifu ambapo aliweza kuongoza kundi haramu la Mungiki kuweza kulazimisha wa vijana kuweza kujihusisha na uhalifu. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Maina Njenga ameweza kuyakana mashtaka hayo ambayo yalikuwa ni mashtaka 10. Hata hivyo, taarifa za kuaminika zinasema kwamba Maina Njenga ameweza kuongezewa mashtaka mengine juu yake na yale ambayo alikuwa nayo hapo zamani. Na vile vile taarifa zimeeleza kwamba mawakili upande wa yule ambaye ni Maina Njenga wameweza kuambia mahakama kwamba waweze kumzuia yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kutoa maneno ama kuzungumzia kesi hiyo nje ya mahakama hiyo, na wakisema kwamba hilo si jambo zuri. Ni ishara kwamba huenda vita baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na Maina Njenga ni kama vimeanza kushika moto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, lakini taarifa ambazo tumepokea ni kwamba sasa yule ambaye ni Maina Njenga ameweza kufunguliwa tena mashtaka mengine 10 kuhusiana na uhalifu wakati ambapo alitekeleza na kundi lake la Mungiki, na kesi hiyo itaweza kuamuliwa tarehe ngapi? Tarehe 10 ikiwa ni mwezi wa Julai. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.